Kujiamini. Sawa eh? Nami kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi najiamini. Najiamini kufungua uwanja wa siasa nikijua kwamba wana CCM tuko pamoja, tutakwenda pamoja, tutajadiliana na wenzetu kuifanya nchi yetu twende vizuri. Mwisho wa kunukuu. Mwanamke kujiamini.
Aya, na hii pia burudani ikigusia hivyo hivyo mwanamke kujiamini. Kwa hiyo bila shaka wale wapenzi wa mziki wa taarabu hapo watakuwa wameenda ile miondoko ya inayotendea haki aina hiyo ya mziki, si ndio? Bwana, ni muda sasa wa Kigoda, na hapa studio tunao wageni wetu. Tunaye Witness Masi, yeye ni mwenyekiti msaidizi wa klabu inafahamika kama Green Awareness Club.
Ndio.
Lakini pia tunaye Hamim Sadi, yeye ni katibu wa klabu hii Green Awareness Club. Kwa pamoja tuko nao hapa, na umetoka kuzungumza mapema kabisa mwanzo kwamba tunazungumza kuhusu swala zima la utunzaji wa mazingira, namna vijana wanavyoshiriki katika utunzaji wa mazingira. Mengi yatazungumzika hapa, lakini katika hayo mengi pia wewe unayetufuatilia kwa sasa utashiriki kwa uzuri kupitia namba yetu hapa studio 0710666984.
Na kimsingi kama ambavyo nimekuambia, tunatazama kuelekea Machi 21 kila mwaka ni siku muhimu, siku ambayo dunia huadhimisha siku ya misitu duniani.
Ndio.
Sasa na tupo na ndugu zetu kama ambavyo wamepata utambulisho, tupo na Hamimu, lakini pia tupo na Witness. Na kimsingi hapa tunatazama kuelekea siku hii kama klabu yao ya Green Awareness Club wamejipangaje kuhakikisha siku hii inakwenda sambamba na swala hili la misitu. Misitu nazungumzia miti. Kuna mtu inawezekana anajua misitu labda ni mapori na nini. Misitu ni mkusanyiko wa uoto asili unaojumuisha miti mingi aina mbalimbali, si ndivyo bana eh?
Ndio.
Bana, karibu sana Hamimu, lakini karibu pia Witness, lakini wasema kwa kufata protocol bana, tumkaribishe mwenyekiti ambaye yeye ndo makamu mwenyekiti Makamu mwenyekiti, karibu sana wa Green Awareness Club.
Ndio bosi.
Asante.
Habari za muda
Unaweza kusogelea kidogo hapo kisemeo hicho. Sogelea hapo kwenye mic. Habari ya asubuhi.
Salama salama.
Naam, karibu sana.
Asante.
Lakini pia karibu sana Bwana Hamim, tukusikia sauti yako pia.
Asante sana.
Unaweza ukaisogeza ikashuka kidogo ikusudi iwe size yako hapo.
Eh, asante sana, shukrani sana.
Karibu.
bana, karibu sana Hamimu na Witness, na moja kwa moja tuanze hapa.
Ndio.
Kwanza tuifahamu Green Awareness Club, tuifahamu kidogo Witness, hii klabu chimbuko lake, kama ingependeza pia lengo lake na linabeba rika gani hasa katika klabu hii. Karibu sana Witness.
Asante, asante. Kwanza kabisa katika kuadhimisha siku hii ya misitu duniani, sisi kama Green Awareness Club ni klabu ya mazingira inahusika sana sana na kutoa hamasa na elimu juu ya utunzaji wa mazingira nchini kwetu Tanzania. Vile vile klabu hii inabeba rika zote, vijana, wazee, wakubwa kwa wadogo. Na klabu hii inatoa hamasa na elimu kwenye maeneo mbalimbali. Maeneo hayo ni kama kwenye sehemu mbalimbali za shule, ukizingatia ni katika ngazi za shule ya msingi, sekondari na vyuo vikuu. Pia katika semina, mikutano mbalimbali na sehemu za michezo. Ndio.
Okay, umegusia hapo kwamba klabu yenu inabeba watu wa rika tofauti tofauti.
Ndio.
Ukitazama katika uongozi unaona ni rika la vijana zaidi, lakini ndani yake pia umegusia kwamba kuna wazee, watu wazima wamo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini vijana ndio mmechukua nafasi ya uongozi?
Kwa sababu vijana ndo wanalibeba taifa letu, kama tunavyojua kwamba taifa letu linabebwa na nguvu ya vijana. Kwa hiyo sana sana vijana hawa ndo wanatoa sana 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 hamasa na elimu. Ndio, ndio.
Sawa sawa, basi hiyo imeeleweka vizuri.
Ndio. Imeeleweka vizuri, lakini mimi nimrejeshe hapa, kazungumza kuelekea siku, lakini ningependa ukiachana na kuelekea siku hii muhimu, ni Green Awareness Club.
Naam.
Tunafahamu kumekuwa na kampeni nyingi sana swala la mazingira, masuala ya kupandaji wa miti. Kwanza Greenhouse tungeifahamu Green Awareness Club, naomba radhi, Green Awareness Club tuifahamu historia yake kidogo.
Ndio. Ndio. Green Awareness Club ni klabu ya mazingira ambayo ilianzishwa mwezi wa 5 mwaka 2021. Makao makuu yake ni Arusha. Hii klabu Ikafumbua matawi yake madogo madogo sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania, ikiwemo ni Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya pamoja na Pwani. Ni baadhi ya mikoa ambayo sasa hivi hiyo klabu ipo inashika kwa kasi zaidi. Pia kuelekea siku hii ya misitu duniani, hii klabu ya Green Awareness imepanga kutoa miche takribani 700 katika shule mbalimbali za msingi na sekondari ndani ya hiyo mikoa mikubwa ambayo hiyo Green Awareness inaenda kushika kwa kasi. Vile vile katika kila shule wanategemea kupanda miche 100. Hiyo miche itapandwa na wanafunzi wakishirikiana na wanachuo. Ndio.
Nini kikawavutia ninyi kuanzisha huu umoja kupitia Green Awareness Club kuhusu swala zima la utunzaji wa mazingira? Ni nini hasa ambacho kiliwafanya ninyi muungane na hatimaye kuja na wazo kama hili?
Aha, sawa. Kitu ambacho tutafanya tuwe na hamasa zaidi na hii klabu ni kwamba tumeona ile hali ya uharibifu wa mazingira umezidi kuenea kwa kasi. Kwa hiyo tukaja na dhumuni la kupanda miti pamoja na kutunza mazingira yetu. Pia vile vile ni hamasa kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Misitu Tanzania, ndio sana sana ambayo imetufanya sisi kama kuwa na hamasa zaidi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za misitu, za upandaji miti na utunzaji wa mazingira.
Bana, tugeukie kwa Hamim. Kimsingi kabisa kama Green Awareness Club inaweza kuita GAC, kama mnapenda kuitwa hivyo basi mimi nitawabebesha hivyo. Kuelekea siku muhimu kweli kweli ambayo historia yake ni pana sana, imeanza miaka mingi sana, imeanza mwaka 1970 siku hii, mwaka 72 Umoja wa Mataifa lakini na wadau wa mazingira wakaona watangaze siku ya misitu duniani, ambayo sasa sisi tunatembea nayo tangu miaka na miaka. Tarehe 21 Machi kila mwaka tunaadhimisha, na kumekuwa na ajenda mbalimbali ambazo dunia katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu 2030. Unafahamu kuna moja lengo la mabadiliko ya tabia nchi. Kama Green Awareness Club katika hili lengo na hii siku, nadhani utekelezaji utakuwa kwa kiasi gani ama mtasaidia kwa kiasi gani swala hili kutumiza lengo la mabadiliko ya tabia nchi katika lengo lenu mama la swala la misitu?
Katika lengo la mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba kama tunavyojua chanzo kikubwa kabisa cha mabadiliko ya tabia nchi kama tunavyoona sasa hivi kwa kiasi kikubwa joto linazidi kuongezeka duniani.
Ndio.
Sawa? Lakini chanzo kikubwa sana cha joto kuongezeka duniani ni uharibifu wa mazingira, ikiwepo na ukataji miti, ambao ukataji miti huo ni ule wa usiofuata utaratibu ambao umekithiri zaidi. Kama tunavyojua miti ina umuhimu mkubwa sana, sawa, ikiwepo sambamba na maana pakiwa kuna miti ya kutosha, sawa, itatusaidia kwanza ni chanzo cha mvua, sawa. Changamoto zote hizi ambazo tunazokutana nazo, uhaba, uchache wa mvua, sawa, vile vile unakuja kuangalia mazao kuwa madogo, sawa, yote haya yanasababishwa na ukataji miti, jambo ambalo linalopelekea mvua kuwa chache. Lakini vile vile upandaji miti unasaidia moja kwa moja katika kupunguza kile kiwango cha joto duniani, sawa. Kama inavyojulikana, miti kazi kubwa inafanya absorption, yani inafyonza, sawa, ile carbon katika hali ya hewa, katika atmosphere, sawa.
Ile carbon.
Hivyo basi endapo miti itakapokuwa inaharibiwa kwa kiasi kikubwa, sawa, basi tunategemea moja kwa moja kile kiwango cha carbon, yani ule mfyonzo wa carbon, sawa, utakuwa ni mdogo kutokana na miti inakuwa ni michache. Lakini endapo miti itakapokuwa ni mingi, sawa, kile kiwango cha joto kitakuwa kinapunguzwa kwa asilimia kubwa, ambapo ukija kuangalia katika takwimu sasa hivi kiwango cha joto kinazidi kuongezeka, sawa. Yote hii ni kutokana na uharibifu. Hivyo basi kuna ulazima wa kufanya jitihada za lazima na za makusudi, sawa, ili kuweza kuangalia namna gani tutakavyoweza kurudi katika hali yetu ya kawaida. Na tunawezaje kurudi katika hali yetu ya kawaida? Ni lazima tuweke jitihada katika upandaji miti. Ndio maana tunakuja kuona kuna programu mbalimbali zinazoanzishwa na zinazoendelezwa hadi sasa hivi, sawa. Ikiwepo siku hiyo ya kesho ambayo ni siku ya misitu duniani, sawa. Lengo ni kuweza kuangalia namna gani tutakavyoweza kutengeneza, sawa, na kuweza kurudisha hali iliyokuwepo awali. Hivyo.
Bana sawa, huyu ni Hamim.
Naam.
Napata madini kidogo hapa kutoka kwake na ni kuelekea siku hii, lakini pia tunatazama na malengo ya malengo ama maendeleo endelevu 2030. Sawa eh?
Naam, Nihitaji kumrejesha kidogo hapa tumsikie Witness. Mwanzo katika maelezo yake amesema Green Awareness Club imeshika nafasi kubwa sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini na ikiwemo pia Dodoma. Nikataka kufahamu hapa katika haya maeneo ambayo amesema imeshika kasi sana, ni makundi yapi hasa ambayo ninyi mmekuwa mkiyafikia na kuyapa elimu kuhusu swala zima la utunzaji wa mazingira?
Sawa, asante. Maeneo mengi sana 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 ni maeneo ya mitaani. Hamasa imetolewa zaidi mitaani, mashuleni, hospitalini, ndio, pamoja na sehemu mbalimbali ambapo kunakuwa na mkusanyiko wa watu, ndio.
Okay. Tukienda kwa rika, ni lipi hasa ambalo ninyi mnaona kwenu ni la muhimu kulifikishia elimu hii?
Rika la muhimu tumeona kwanza tunaanzia na wale watoto, kuanzia watoto, afu tena tunakuja kwenye vijana, ili hawa watoto wawe kabisa na uelewa namna utunzaji wa mazingira ni nini, na ili wawe mwanzo wao kabisa, ili waweze kuliendeleza, yani ili wanapokuwa wakubwa wajue nini maana mazingira, wafahamu namna gani ambapo pia wataweza pia kuhamasisha hata wengine, wakiwepo pia wanaweza pia kuhamasisha hata wazazi wao huko majumbani, mitaani. Na tunajua kabisa watoto ndio sana sana wanaweza pia kuelimisha hata watu ambao hawajui kusoma na kuandika, wazazi wao ambao hawajui kusoma na kuandika. Vile vile tumeshika sana maeneo ya vyuoni, vyuo vikuu na vyuo vile vya kawaida. Pia katika maeneo ya taasisi mbalimbali na association mbalimbali pia tumekuwa tukishirikiana nazo sana sana katika kutoa hamasa. Ndio.
Okay.
Bana, tugeukie hapa sasa. Green Awareness Club mmesema mna mpango wa kwenda kutoa miche 700 kama nipo sahihi, si ndivyo?
Ndio.
Sasa hebu niambie, kuelekea siku hii ni maeneo yapi mnaenda kutoa hiyo miche? Na kwa hapa Dodoma nafahamu ni sehemu kubwa sana, tuna maeneo mengi ambayo yanahitaji bado swala la upandaji miti na ufuatiliaji wa miti. Kuna kutoa miti, kuna kufuatilia miti na kuwaje, na kujua je katika ile 700 mingapi imekuwa, si ndivyo?
Naam, kabisa.
Tukatoa 700 alafu ikakuwa 20. Tutasema hiyo umejitahidi kupanda 20 lakini sio malengo. Hebu tuambieni sasa, tuongee na Witness na Hamimu. Tuanze Witness. Miche hii 700 inapelekwa wapi na itafanyika nini kuhakikisha basi tunafanikiwa na kufikia lengo?
Asante. Sisi kama Green Awareness Club, klabu ya mazingira, utunzaji wa mazingira, kwa kushirikiana na Tanzania Forest Agency Service, na tumeshirikiana kukabidhisha hiyo miche 700 katika mikoa mbalimbali. Inamaanisha huu utunzaji wa mazingira katika siku hii ya utunzaji wa mazingira kuadhimisha siku ya misitu duniani, hii miche itaenda kupandwa katika shule mbalimbali katika hiyo mikoa ambayo nilitaja mwanzo: Kilimanjaro, Pwani, kuna Arusha, kuna Mbeya. Pia kingine ni kwamba hiyo miche lengo haswa ni kuleta hamasa na elimu. Utakuwa so mwisho, utakuwa ni mwanzo wa kuleta hamasa na elimu sana sana katika hayo maeneo ya shuleni na maeneo mbalimbali ambayo pia hiyo shughuli ya upandaji wa miche unafanyika.
Okay, nadhani pia hapa uweke sawa Witness. Hii miche 720, si ndio?
Ndio.
Ni kwa ajili ya eneo ambalo mmedhamiria kwa kesho kwa hapa Dodoma tu au ni mikoa yote ambako ninyi mnapatikana?
Mikoa yote ambayo tunapatikana.
Kwa Dodoma hapa ni miche mingapi ambayo mtaitoa na ni maeneo yapi ambayo kupitia wakala wa misitu Tanzania mmesema mnashirikiana?
Yeah.
Ndio.
Ni maeneo gani ambapo mnatarajia kwenda kutoa miche kwa ajili ya zoezi la upandaji?
Ni maeneo ya Ng'ong'ona shule ya msingi pale, takriban miche 100 itaenda kukabidhishwa pale, ambapo tutashirikiana na uongozi wa shule ya msingi Ng'ong'ona pamoja na walimu wake na wanafunzi kiujumla kwenda kuipanda hiyo miche.
Sasa mimi swali langu kwa Hamimu, umemsikia makamu mwenyekiti. Kwa nini Ng'ong'ona? Dodoma tunafahamu kwamba tuna maeneo mengine ambayo labda katika programu yoyote ya mkoa wa Dodoma, programu yoyote hawajabahatika hata kuona labda kuna watu wanakuja kuwapa miche kwa ajili ya kupanda miti. Unajua kuna maeneo ambayo ukisikia unasema kila wakati hapo. Yaani pamekuwa kama ni sehemu ya mfano. Kama sio sehemu kwa nini Ng'ong'ona shule ya msingi mliamua kuchagua hiyo sehemu?
Kwamba tutaenda kufanya sehemu fulani.
Shukrani. Tumeamua kuchagua Ng'ong'ona shule ya msingi kama unavyoangalia kipindi cha sasa hivi, yani tunaelekea kwenye Mwishoni mwa mvua, sawa.
Ndio.
Hivyo basi tumeamua kuchagua Ng'ong'ona shule ya msingi. Kama unavyojua utunzaji kwanza pale utakuwa ni wa uhakika, sawa. Maana ukija kuangalia pale shule ya msingi kuna wanafunzi, sawa. Baada ya kupanda ile miche kutakuwa na zoezi la umwagiliaji, sawa, kwa wanafunzi. Tutajaribu kuongea na mkuu wa shule, aliweza kutueleza kuwa wanafunzi watajitahidi kwa hali na mali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha miche ile inakuwa, sawa, na kuweza kuitunza kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini katika maeneo mengine miche huwa inapandwa, sawa, sema kwa kipindi cha awali cha masika. Kwa nini? Kwa sababu mvua kipindi hicho zinakuwa zinanyesha, sawa. Lakini kwa maeneo tumechagua Ng'ong'ona shule ya msingi, sawa, ukija kuzingatia kipindi chetu sasa hivi mvua zinaelekea mwishoni mwishoni, sawa. Hivyo basi tumechagua pale kwa ajili ya kuweza pale kwanza tutapata urahisi na wanafunzi wataweza kuitunza. Ndio, ni hivyo tu.
Umesema pale kwamba ni rahisi wanafunzi kuitunza.
Ndio.
Ninyi mkishakabidhi pale, manake wanafunzi inabaki jukumu la kutunza. Hamtarudi kuja kufanya uchunguzi kuona mmefanikiwa kwa kiasi gani kwa ile miche 100 ambayo mmeipeleka pale shule?
Hapa na hiyo ni lazima. Lazima mara kwa mara tunatembelea pale kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani miche inazidi kuendelea. Ndio.
Mimi nirudi kwao kesho, nje ya swala la utoaji wa miche hiyo 100 kwa shule ya msingi Ng'ong'ona, shughuli gani nyingine ambazo Green Awareness Club kesho mtafanya kwa ajili ya kuhakikisha labda yamkini kuadhimisha hii siku ya misitu duniani?
Ndio.
Witness, yaani tukiachana na shughuli ya ugawaji wa miche, kuna zoezi lingine ama kuna shughuli nyingine za klabu zitafanyika?
Ndio, kama vile michezo itafanyika. Pia tutatoa ushauri sisi kama Green Awareness Club tutakaa na wanafunzi, tutashauri vitu mbalimbali kuhusiana na masomo yao darasani. Pia tutaelekeza namna bora ya kusoma na kufaulu mitihani yao. Ndio.
Okay, sawa. Bana msikilizaji, popote pale ulipo, bana sisi tunachagiza kuelekea tarehe 21 Machi kila mwaka dunia huadhimisha siku ya misitu duniani. Na kumbuka kwamba kuna malengo ambayo viongozi 130 kupitia ile COP 27 walikubaliana. Swala mojawapo tunafahamu hata nchi yetu kupitia wizara ile yenye mamlaka kupitia ofisi ile, nazungumzia kwa Daktari Selemani Jafo waziri, kuna upandaji wa miti unahitajika milioni 1.5, si ndivyo bana? Na hivi karibuni wakuu wa wilaya wamepewa agizo ya swala la utekelezaji wa swala hilo.
Ndio, ndio.
Na tupo hapa na wadau wakubwa wa mazingira Green Awareness Club, na tunatazama siku hiyo hapo kesho. Sasa umepata kusikia madini hayo, kama una swali la kuwauliza, lakini mimi narudi kwenu Witness. Mmesema mnafanya Tanzania nzima kwa kushirikiana na agency, umeelewa eh? Kwa hapa Dodoma ofisi kuu za Green Awareness Club, mmesema ni mnachangamana na wanafunzi wa chuo. Klabu yenu yaani ofisi ipo wapi? Kama watu wanataka kuja kupata counseling, wanataka kupata ushauri wa masuala ya mazingira, utunzaji. Nizungumze na Hamimu, ofisi ya kwenu kwa Dodoma.
Ndio. Kwa hapa Dodoma ofisi, maana ukija kuangalia
Ama ni klabu ambayo mpo kwenye eneo fulani?
ndio tupo eneo fulani.
Eneo lipi? Ndio.
Hasa hasa kwa sisi tunapatikana pale Chuo Kikuu cha Dodoma.
UDOM.
Pale ndo tunapatikana, sawa. Lakini ukija kuangalia sosi kubwa au ukija kuangalia branch kubwa kabisa inapatikana Arusha. Ofisi kuu inapatikana Arusha.
Arusha.
Lakini Arusha wapi?
Arusha sehemu gani pale? Sawa. Wakati pia unaenda kujitafakari hapo, kutuambia ni sehemu gani kwa mtu mwingine ambaye unajua sasa hivi kuna utalii wa kimazingira.
Yeah.
Ndio utalii wa kimazingira, eh?
Kweli.
Upo.
Yaani mtu anataka kuona miti imepandwa, mazingira, mapori tengefu. Unajua sijui ndio utalii uliopo sasa hivi.
Utalii wenyewe.
Sasa mimi nirudi kwa ndugu zangu hapa Green Awareness Club. Sawa eh? Kimsingi mmesema mnashirikiana na wakala wa misitu. Wadau wengine wa mazingira ambao wanawashika mkono ama mnashirikiana nao ni wapi katika kuhakikisha mnafanikiwa ama mnafanya utekelezaji wa swala la utunzaji wa mazingira? Kwako Witness pamoja na Hamimu mtaniambia wadau wengine wa mazingira ambao mnashirikiana nao.
Kwa upande wa wadau wengine wa mazingira ambao tunaoshirikiana nao, Ukija kuangalia kuna klabu mbalimbali za kimazingira vile vile zenyewe tunashirikiana nazo, ikiwepo Escudom, sawa, lakini vile vile kuna klabu nyingine ya kimazingira ambayo inajulikana kwa jina la Root and Shoots, sawa, lakini vile vile zipo klabu zingine za kimazingira na za kiafya kabisa.
Ndio. Ndio.
Kuna klabu ya afya ambayo inapatikana na yenyewe Dodoma pale pale, ambayo siku hiyo ya kesho na yenyewe itakuwepo, tutakuwa nazo pamoja. Ni hivyo.
Kwenye safari ya Ng'ong'ona.
Ndio.
Na hiyo inapatikana wapi Yudo?
Inapatikana Udom.
Okay, sawa. Witness, katika safari ya kesho, unadhani nafasi ya mwanamke ipoje katika kuhakikisha siku ya misitu duniani naadhimisha, lakini pia utekelezaji wa agizo la serikali pamoja na wasema tamko la kimataifa la utunzaji mazingira linafikiwa? Nadhani nafasi yake ni ipi?
Asante. Katika kuadhimisha siku hii ya misitu duniani, mwanamke ana nafasi ya kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira.
Ndio.
Ndio.
Bana sawa, kama kuna maswali ya baadhi ya wadau tunayapokea hapa baada ya break fupi. Umeelewa eh? Break fupi ya kibabe, na tukirudi hapa tupo na Green Awareness Club, tupo na makamu mwenyekiti Witness Masi, lakini pia tupo na Hamimu Sahidi, si ndivyo?
Naam.
Ndio.
Na lengo kubwa hapa tunazungumza kuelekea siku ya misitu duniani hapo kesho. Wao wanaelekea Ng'ong'ona hapo kesho kwa ajili ya kutoa miche 100 wakihakikisha swala la misitu na upandaji miti linakuwa ni 100 100.
Mkuu wa shule ya sekondari Vunjo inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini anawatangazia nafasi za masomo ya